Bila shaka basi umewadia wakati wa pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha ambapo basi ningependa kujuza je, ni yapi ambayo ninaweza kukumbana nayo. Naam, nikafika katika eneo la Kiambu. Kiambu kuna masuala kadha wa kadha. Of course Kiambu ni hapa next kwa Nairobi, na kuna masuala kadha wa kadha ambayo imekuwa kikumba eneo la Kiambu, lakini ruhusu nigusie hili. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa ameajiriwa kama mfanyikazi pale nyumbani, mwanaume, na wakati mmoja akafika mahali mdosi wake akampatia hela, akamwambia chukua hizi pesa enda ununue nyama tutatumia jioni. Ilikuwa in the afternoon, jamaa akatoka na zile fedha aenda kununua nyama, na alipoenda sijui kulifanyikaje, akasahau ni nyama ama akili ikamwambia sahau, ile inaitwa selective amnesia or what, akajisahaulisha tu na akapiga kona, akaingia kwa pahali ambapo panauzwa pombe, akabugia akabugia akabugia, wanasubiri nyama. Ghafla bin vu wanaona mfanyikazi wao ambao walituma dukani kuleta nyama, mbona amekaa sana? Akiingia hivi, mlevi chakari. Yaani amekula nyama tu peke yake kupitia kwa pombe. Jamaa kaingia mlevi. Kama ni mwajiri wako utafanya nini? Ndio hii jamaa ameingia mlevi, utafanya nini? Na pesa ambazo ulimtuma nazo hana, tumia zote kunywa pombe eti. Eneo wapi? Kiambu mjini yalifanyika hayo, sijui angalikuwa ungefanyaje. Nikapiga pita pita za kwangu. Naam, nikatoka pale nikavuka, nikaenda mpaka eneo la Mayuni. Mayuni kwa Matuu, njia hiyo tu ukipita mbele unaenda Matuu. Nilipoenda Matuu kuna ploti moja ambapo jamaa walikuwa wamepangisha, kuna watu wanaishi pale, na kuna mmoja wale ambao ni wapangishaji ambaye alikuwa amepangisha pale nyumba. Alifika mahali alipopata salary yake, na alikuwa ameongezwa salary, anapata salary nono, alikuwa amebadilisha kazi of course, ameenda pale ambapo anapata pesa nzuri. Alipopata salary yake na akaamua kuburudisha plot mzima, yani kama uko willing, kama una haja, akawanunulia pombe, anasema wacha nichafue plot. Watu wakalewa, wakapiga kelele. Kulipo kucha, pombe imeisha kwa akili, ndiye akajua hajui. Mwenye nyumba akatokea kule akamwambia, aha, yani ulibadilisha plot yangu, nyumba zangu kubadilika kuwa ndio club ya kuuza pombe na kupatia 24 hours 24, yani 24 hours you vacate. Alifukuzwa kama mwizi. Ukijifanya mjuaji utajua hujui. Anyway, alifanyika Matuu na ndio basi niachane na hayo. Nikavuka nikaenda mpaka eneo la Maragwa kule Murang'a. Njia hiyo tu Maragwa kule Murang'a nikirejea, na nikapatana na kisa kimoja ambapo jamaa mmoja, sijui kama ni utu amekosa ama ni baba ambaye ana watoto, na akafika mahali akakosa kuwa mwaminifu katika ndoa yake, na katika kule kukosa kuwa mwaminifu na ako na watoto wakubwa, kijana wake akagundua tabia yake, akampata wakati mmoja na akagundua tabia yake, akamwambia dadi, mimi nitaambia mami wewe si mwaminifu. Akamwambia hivyo. Baba akamwambia fanya hivi, nitakununulia hiki, nitakupatia ng'ombe wako wa kufuga maziwa na kadhalika, nitakueleza, nitakufanyia hivi na hivi, usiambie mama yako. Kijana akaangalia akaona kupewa ng'ombe ni sawa, Akatuliza, akazip mdomo. Na baada ya kuzip mdomo kidogo akaona, baada ya siku kadhaa akaona baba anamruka. Baba hanunui, alimwahidi tu ampatii. Kijana akaamua kuambia mamake ukweli. Kilichotokea, your guess is as right as mine. Tuache pale. Lakini basi kilichofuatia hata kijana mwenyewe hakufurahia. Lakini alisema ukweli, maana baba pia naye alimfail. Haya. Lakini wazee tujiheshimu. Haya, nimalizie katika eneo la, nikavuka mpaka eneo la kule Belgut kule inaitwa Kipsitet kule Belgut, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alishangaza rafikie. Wewe una rafiki yako atokee kule, rafiki yako amekuwa na mchumba kwa muda mrefu na ni watu ambao hawajaokoka wote, na kumbe ukiwa kwa uchumba, si uchumba wa mlokole ambaye anakaa akimaintain utakatifu wake, wale watu ambao maintain utakatifu. Kwa hivyo amekaa kwa uchumba na dada fulani na msichana fulani kwa muda mrefu, lakini anafika mahali anakuja anakuambia, fanya hivi. Unaona, nitumie mfano, Victor, nataka uende upeleke ukora kwa huyu msichana. Huyu ni mtu ambaye unajua amejuana kwa miaka nyingi. Ati anasema nataka, nimechoka na yeye. Kwa hivyo nataka ufanye hivi. Uende mdanganye mimi na mwingine, mimi ni kwa hivi na hivi. Sasa anamtuma aseme uongo ndio msichana muache. Yaani wewe mwenyewe umeshindwa kumwambia umtaki. Alafu unataka kutuma rafiki. Hey, wanaume siku hizi wamezoea simu. Yaani huwezi face mtu kamwambia ukweli. Na sasa umwestie miaka hiyo yote alafu hai, wacha zako nawe. Hiyo ni tabia gani? Anyway, anasema ati amechoka naye. Na ndiposa vijana mnaambiwa please, ujana wako utunze sana. Maana mtu atakutumia hivi vibaya tu na akuache choke nawe, na hata mjaoana akuache. Kwa hivyo please usiruhusu mambo kama ya kufanyikia, la sivyo Utajilaumu mwenyewe, nimeshakujuza. Kwa hivyo chunga ujana wako, utunze vizuri, kaa kwa utakatifu. Mungu atakupa aliye wako kwa wakati unaofaa na aliye mzuri. La sivyo, kimbilia kimbilia tu hivi, unasema nataka kutest gari kabla ninunue. Oh, utaachwa kwa mataa. Utaanza kulalamika bure, ukilaumu, ukisema wanaume wote ni maumbwa. Unatumia hilo jina, wengi husema hivyo, men are dogs. And yet of course men, that is, hiyo ni tabia mbaya, lakini and yet pia nawe uliruhusu ifanyike hivyo. Utakatifu muhimu. Aya, ni katika pita pita za kwangu, niruhusu nikamilishie pale. Mungu akutende wema. Make sure umezidi kusemezana nami pale kwenye mtandao wa YouTube pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kisha click notification bell, then weka comment yako hapa chini, click kwa thumbs up inamaanisha like, alafu copy the link and share. Narudia tena, make sure umesubscribe, click kwa neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, alafu weka comment yako hapa, nipe thumbs up, copy the link and share. God bless you. Wacha tumalizie kwanza. Na moja kwa moja basi tunapoelekea ukingoni, mpendwa msikilizaji, muda ndio huo. Nashukuru kwa jumbe zote ambazo umeweza kupata pale, kwa wote ambao wanazidi kusemezana nami pale, Mungu azidi kuwatenda wema asubuhi ya leo. Naam, na napomalizia pale namuona hapa asema pasta wetu alisema tusijaribu hiyo kitu. Okay, pasta aliwaambia asijaribu. Okay. Ukishapata chanjo unapata SMS. Okay, anasema pale, inasema Mado, wangefanya watu ushauri but hii ya lazima, God have mercy. Mado wewe umepata ama? Okay, acha mimi niachie hapo. Mwingine anasema.